Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye Love Life Academy. Na leo nataka nikufundishe jambo ambalo utaweza kupata faida hapa duniani. Inawezekana umelia muda mrefu kwenye mapenzi, nataka ufute machozi kwa haya, uenjoy maisha, uandamwe na watu sahihi na upendwe kuliko kawaida. Watu wengi hawajui kanuni za kupendwa, kuvutia, kuwa wa thamani na kutolia na mapenzi hapa duniani. Nataka ufanye haya manne na kupa uhakika chozi litafutwa, utakuwa mwenye furaha na utapata mpenzi yoyote sahihi kwenye maisha kirahisi sana. Cha kwanza, ruhusu moyo wako usio na majuto utawale kwenye maisha yako. Watu wengi wana majuto, ndio maana hawapati watu sahihi na wanazidi kuumia kila siku, kwa sababu ukiwa na majuto ina maana hujasamehe. Ukiwa na majuto ina maana unajihukumu. Ukiwa na majuto ina maana unaishi maisha yaliyopita. Kumbuka, unapoumizwa hayo yamepita. Angalia wakati ujao. Nimejifunza nini kutoka wakati uliopita? Nataka mbele yangu iweje? Nataka future yangu iweje? Nataka mahusiano haya ninayoyaendea yaweje? Usianze kujihukumu kwa yaliyopita na kujiona wewe ulikuwa si bora. Hapana. Unachotakiwa ni kusoma alama ya mchezo, kusoma na kuchukua vitu vya kujifunza, alafu tembea navyo. Kama ni vinahitaji kuweka mipaka, kama vinahitaji kufanya uchaguzi sahihi, kama vinahitaji kuwa makini, kama vinahitaji kutojitoa kupitiliza, vinahitaji nini ulivyosoma kwenye yale mahusiano yote yaliyovunjika, tembea navyo na kupa uhakika hapo hautoumia. Unachotakiwa pale ni kuondoa moyo wa jiwe wa kutohitaji kuelewa. Weka moyo wa nyama wa kuweza kubadilika kulingana na majira na nyakati. Lakini cha pili, usijione wewe tu ndo peke yake unayelia kisa mapenzi hapa duniani. Lazima ujiambie kwamba kuanzia leo sitolia tena, kuanzia leo sitoumia tena, kuanzia leo sitokubali maumivu ya mapenzi tena. Kumbuka maandiko yako wazi, anasema kila mmoja atakula matunda ya kinywa chake, kwa sababu kifo na uzima, kupata na kukosa, kupo kwenye ulimi wako. Leo ukijiambia kwamba hautoumia, hautoumia kweli, lakini ukijinenea kuumia, na kupa uhakika utaumia hadi uchanganyikiwe hapa duniani. Lakini kitu cha tatu, tambua kuwa yupo Mungu anayefuta machozi. Yeye huwa anahukumu kwa haki. Mtu yeyote aliyekutesa, wewe usihangaike naye, atateswa na Mungu. Mtu yeyote aliyekuhukumu, aliyekuacha, na wakati ukumfanyia ubaya ulikuwa unahitaji mpate ndoa, lakini yeye kumbe akaja kwa kudanganya na kukupotezea muda, wewe usihangaike naye. Unachotakiwa ni kujua kanuni za kumpendeza Mungu na kumwachia Mungu na kusamehe na kuachilia. Maisha hapa duniani, ukipambana kulipa kisasi, jua unapambana kuangamia mwenyewe. Maisha hapa duniani, unapopambana kumchukia mtu, unapambana kutengeneza mikosi ya maisha yako mwenyewe. Hapa duniani unapopambana kuhukumu, unapambana kutafuta hukumu ya maisha yako mwenyewe. Maandiko ameweka wazi. Kusoma Mathayo sura ya 7 mstari wa kwanza anakuambia usihukumu usije ukahukumiwa, maana kipimo kile kile ukiumcho mtu na hicho hicho ndo kitakachokupata. Lakini pia maandiko ameweka wazi, waombee maadui na waliokulaani na kuwapenda wote wanaokuchukia. Maisha yako hapa duniani lazima ujifunze kanuni za mbinguni, uziapply hapa duniani, ndo hutoweza kupata shida na utaandamwa na kitu chochote hapa duniani. Lakini kitu cha nne, lazima ujipende na kujifurahia jinsi ulivyo. Usifeki maisha, usitake kuishi maisha ambayo sio ya kwako, ndugu yangu. Mwanadamu huwa anakupenda jinsi ulivyo, ila ukifeki ukweli utajulikana tu, utaanza kujuta baadaye, kwa sababu kama alikupenda kwa ufeki, ule ufeki unakujaga kuondoka. Ukishaondoka atakuacha tu, lakini ukienda rili utawapata watu rili ambao watakujali, watakuthamini, watakuamini, watakuheshimu jinsi ulivyo, alafu mwishowe maisha yako yatakuwa ya thamani. Kumbuka sisi wanadamu tumeumbika kupanda viwango, kupanda daraja. Badala ya kupambana kumfurahisha mpenzi, pambana kupanda daraja, pambana kupanda viwango, pambana kuvuta thamani, pambana kuwa kitu bora na cha thamani hapa duniani, ili kila kitu kikuandame hapa duniani.
Hujawahi kujiuliza kwa nini wasanii wao kila siku wanapambania maisha yao kuwa bora zaidi? Ni kwa sababu wanajua ili watu wakufate na kuandama lazima uwe bora. Na wewe leo ukitafuta ubora kwenye maisha yako, nakupa uhakika kila mpenzi yeyote sahihi ataanza kuandama, japo usitumie hiyo fursa kufanya vitu vya ovyo ambavyo vitakuja kukosti maisha yako. Unapokuwa unagawa mwili wako, unagawa maisha yako, unagawa vitu vya ovyo kwenye maisha yako, jua unajichelewesha mwenyewe, unaibiwa nyota yako mwenyewe, unajirani mwenyewe, na mwisho wa mwisho unakuja kujuta na kulia na kusaga meno. Lakini unapoheshimu mwili wako kama hekalu ya Mungu, ukampata mtu sahihi, ukaweza kuandama naye, usisaliti, na upo hakika maisha yako hayatopata changamoto, utaenjoy maisha na Mungu atakuwa upande wako maisha yako yote. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Nataka nikukumbushe kitu. Inawezekana unataka umrudishe mwenzi wako au mwanandoa wako au mchumba ambaye alikuwa serious anataka ndoa. Basi usiache kutafuta kitabu kinaitwa Jinsi ya Kumrudisha Ex Wako Haraka. Au inawezekana unataka ndoa ya haraka na ya speed ya mtu sahihi, basi usiache kuchukua kitabu kinaitwa Jinsi ya Kupata Ndoa Haraka na Kirahisi Sana. Lakini inawezekana umeumia kwa muda mrefu, kuna kitabu kinaitwa Jinsi ya Kupona Maumivu. Hata kama unampenda bado utapona kirahisi hadi utaenjoy na kufurahia maisha hapa duniani. Lakini mwisho kuna kitabu cha Jinsi ya Kumteka Mwenzi Wako Akili. Lazima mwenzi wako mteke akili ili asije akakuacha macho yake yakaelekea kwa wengine. Ukifata mafundisho haya nakupa uhakika utaijua kweli na hiyo kweli itakuweka huru in Jesus. Nataka niwakumbushe kitu kwamba unataka ushauri, basi usiache kututafuta kwa sababu utapata ushauri 100%. Mamilioni na mamilioni ya watu nimewashauri duniani leo wanaenjoy maisha, na wewe ukitafuta ushauri kwetu kamwe hautobaki kama ulivyokuwa. Asante sana, be a shining star. Thank you for watching.